Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Kabumbu lilianza zamani, enzi za mababu zetu na mabibi zetu. Kadri siku zinavyokwenda mpira unakuwa, lakini pia kanuni na sheria zinabadilika, lakini kubwa zaidi mambo kadha wa kadha yanajiongeza katika mpira huu wa miguu. Wapo wachambuzi ambao wanakupa mambo kadha wa kadha ambayo yanakufanya kuwa na uelewa na ufahamu mzuri kuhusiana na mpira wa miguu. Na sisi kama Simba Fans TV kuhakikisha tunakupa elimu ya mpira wa miguu, nimekuja kuzungumza na mchambuzi kutoka Azam TV, lakini pia ni mwalimu Godlisten Muro, na kwenda kuzungumza naye machache katika safari ya Simba Sports Club ya mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa robo fainali wa kwanza ulichezwa hapa Dar es Salaam katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Simba ikashinda goli 1-0. Safari ya dakika 90 ipo pale katika dimba la Mohamed wa tano Casablanca nchini Morocco. Mimi ndo Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Khamis JR. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Saya nyuma ya kamera. Instagram andika Khamis JR underscore Simba SC underscore Fans TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho sisi tunafanya. Godlisten Muro huyu hapa, chambuzi bora kutoka Azam TV. CAF Champions League, CAF Confederation Cup inamheshimu Godlisten Muro. Ngoja na sisi tuzungumze naye. Mambo vipi mwalimu?
Ase poa poa Hamisi.
Kwema kabisa.
Tuko vizuri.
Maisha yanakwenda?
Tunamshukuru Mungu, lakini pia nashukuru pia watu wa Simba Fans TV. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza, binafsi ni heshima, lakini vile vile imekuwa ni furaha kwangu kufanya kazi na nyie.
Ni kweli.
Mnafanya kazi nzuri sana na mnapambana kweli kweli, ni watu wazoefu kwenye game, which means mnachokilisha kwenda kwenye jamii nafikiri ni kitu bora zaidi.
Tunashukuru sana mwalimu.
Naam.
Naam, mwalimu, nimekuwa nikikufuatilia sana wakati unachambua boli, na mara nyingi sana kuna vitu ambavyo nilikuwa nikiondoka navyo vya kiufundi lakini vya kimbinu. Nikupongeze kwa kazi kubwa. Nataka utueleze kwanza kiufundi mchezo wa marudiano wa klabu ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca akiwa katika ardhi yake ya ugenini, anapaswa kuingia kwa tensheni ipi kubwa kuhusiana na timu hii kubwa barani Afrika? Tukumbuke ndio bingwa wa michuano hii msimu uliopita.
Ya, nashukuru kwa kunipongeza, lakini nafikiri bado tuko katika mapambano makubwa sana hasa kwa hizi timu zetu ambazo zinatuwakilisha kwenye mechi za Afrika. Specifically kwa mrengo wa swali letu, kwa maana tunawagusa Simba Sports Club. Nafikiri ni robo finali hii ya nne, ya tatu ikiwa katika michuano ya Champions League, lakini moja ilikuwa Confederation. Tutakumbuka robo finali tatu zilizopita kwa ujumla wake kuanzia shirikisho mpaka kwenye Champions League. Robo finali tatu zote zilifanyika kusini mwa jangwa la Sahara. Ya, moja ilikuwa pale Kinshasa pamoja na Dar es Salaam dhidi ya Tout Puissant Englebert Mazembe. Lakini moja ilikuwa kwa Amakhosi Kaizer Chiefs, uwanja wa Soccer City kwa sasa First National Bank Stadium. Lakini moja pia ilikuwa tena South Africa pale pale kwa the Buccaneers Orlando Pirates. Kwa ni wapinzani kutoka kusini mwa jangwa la Sahara ambao walikuwa ndio wagumu, ndio waliweka kizuizi, ndio walikuwa kiunzi kwa Simba kutoiona hatua nusu finali. Lakini robo finali hii ya nne ambayo inakuja kwa wakati mwingine, hii ni sasa kaskazini mwa jangwa la Sahara ama UNAF, ukanda wa ule Union of North African Football, ukanda wa Afrika ya Kaskazini. Haujawahi kuwa ni ukanda mwepesi sana kwa timu zozote zile kuanzia Morocco, Tunisia, Algeria pamoja na Misri. Sijahitaji ya Libya kwa sababu haitokei mara kwa mara katika mechi za hatua za juu kama hivi kutokana na aina ya soka lao haijawa bora sana. Lakini specifically tunautaja ukanda ambao ndio umekuwa na mafanikio makubwa sana kwa takribani hii karne 21 tangu kuanza. Kwa sababu utakumbuka zaidi ya vikombe 16 vimekwenda ukanda ule kati ya vikombe 23 ndani ya karne ya 21. Tunaongelea tangu kuingia kwa mwaka 2000 mpaka leo. Ndani ya vikombe 23, 16 vimekwenda ukanda ule. Kwa hiyo ni ukanda ambao whether wanakuwa na timu bora, wana quality kiasi gani, lakini wanafahamu moment za kucheza mechi za aina hii. Ya, wanaweza wakaonekana ni dhaifu sana katika viwanja vya ugenini, katika timu kutoka kanda mbalimbali, ECOWAS, East Africa, South na kadhalika. Lakini unapowakuta katika ukanda wao, wana moment zao ambazo ni decisive, moment ambazo ni za kimaamuzi. Lakini of course tunauheshimu mchezo wa mpira wa miguu. Ukiangalia hatua hii ya robo finali, katika mechi nne zilizofanyika katika Champions League weekend iliyopita, ni mechi takriban mbili tu Ambazo timu zilizokuwa nyumbani zimepata matokeo ya ushindi. Hapo utamgusa National Ahli pale Cairo dhidi ya Raja 2-0, lakini Simba anaingia katika hao wawili ambao wamepata ushindi nyumbani dhidi ya Wydad Athletic Club. Lakini Belouizdad nyumbani kala chuma 4 kwa Sundowns, the Brazilians, Bafana Bastyle ama Masandawana. At the same time utakuta upande wa JS Kabylie Algeria naye amefungwa na Esperance Sportive de Tunis. Kwa hiyo ni timu mbili tu ambazo zilifanikiwa kutumia vizuri mazingira ya uwanja wa nyumbani.
Ardhi yake nyumbani.
Sasa this time tunakwenda kuitupa karata kwa wale Giants ambao walimaliza top katika magrupu yao, ambao wote wanapata faida ya kuanzia sasa nyumbani. Wydad Club Athletic nafikiri namna ambavyo amecheza game zake msimu huu, nafikiri ndio inaweza kuwa trend nzuri kuanzia. Kwa sababu mechi tatu alizocheza away alishinda moja tu ya Petro Atletico, akapoteza kwa JS Kabylie, akasare kwa Association Sportive Vita Club Kinshasa pale Stade Martyrs. Lakini katika ardhi ya nyumbani huyu bwana ameshinda game zote, kwa sababu alimfunga JS Kabylie mechi ya mwisho 3-0, alimfunga 1-0 tunaongelea AS Vita, lakini alimfunga pia club Petro Atletico de Luanda alimfunga pia. Kwa hiyo ana rekodi nzuri uwanja wa Stade Mohamed wa tano. Lakini the best ni kwamba tutaangalia namna ambavyo Robertinho atakuja na mpango gani kazi the best kuweza kuzi outshine these team ambazo zinaonekana Giants. Kitu alichokifanya akiwa na Vipers dhidi ya Mazembe, kumzuia Mazembe asiende Champions League group stage, nafikiri ni statement ambayo alitengeneza dhidi ya timu ambazo zinaonekana vigogo. Kwa hiyo nafikiri this time ana task nyingine. Kitu ambacho amefanikiwa pia kingine kukirekebisha, kufungwa na Raja home and away, alafu kuja kushinda kwa Wydad. Kuna wakati tunapata somo kwamba ni mtu ambaye anakaa maabara, anafanya invention, anafanya ugunduzi wa mbinu mbalimbali za kuweza kufuta makosa ambayo previous huko nyuma yalikuwa yanatokea. Sababu alifungwa na Raja 3-0 nyumbani, lakini Wydad ambaye ni bingwa mtetezi amekuja akafungwa. Ni mtu ambaye anajipanga wakati mwingine kuzuia na kubadilisha yale makosa yake kuwa vitu ambavyo vinaweza vikawa chanya kwenye mchezo. Lakini kiufundi kitu ambacho nakitazama nafikiri ambacho kinaweza kuwa ni cha muhimu zaidi kwa Simba, watakwenda kwenye uwanja ambao ni vibrant, una kelele nyingi, mashabiki ni wengi. Tifos wale Ultras Winners ambao ndo kigrupu kile cha Wydad Club Athletic Casablanca kitakuwa kinahamasisha sana timu yao kupata matokeo, ngoma kama yote.
Mangoma kama yote
Kuna watu wanashangilia, wanapiga kelele, hata ukiuliza matokeo uwanjani ni ngapi ngapi hawajui, kazi yao ni kushangilia.
hawajui.
Lakini hiyo sio factor sana ya kuwasababisha washindwe kukaa kwenye mchezo, kwa sababu tayari wana kundi kubwa la wachezaji ambao tayari wana experience na michezo yenye homa kama hii.
Ndio.
Lakini the best ni kimbinu, watakuwa hai kwenye mbinu kwa muda gani wa mchezo. Hapa ndipo ambapo tukapopaswa kufahamu, kwa sababu ukiwa ugenini kwa nchi kama zile, mbinu ya kwanza lazima uende defensive minded.
Ndio.
Lazima uende kwa mbinu sahihi ya kulinda walau kwa vipindi, kwa vipande vya mchezo. Na wale kwa dakika zao 15 za mwanzo, ile kota ya mwanzo, ni timu ambazo zitataka kukufanya usuffocate, ukose hewa, ushindwe kupumua, ili ufanye makosa mengi.
Watashambulia sana.
Of course watashambulia sana.
Ndio.
Unaposhambulia sana, unapokuwa na speed intensity kubwa kwa mpinzani, kwanza hata kama anakuwa ana level ya experience kwenye michezo mikubwa, utamsababisha afanye makosa.
Ndio.
Atakupa fouls, free kicks, atakupa penalty, atakupa kona nyingi, ambapo tunasema hiyo pia ni sources, ni vyanzo vya upatikanaji wa magoli, kona, penalties na free kicks.
Ndio.
Lakini atasababisha pia ufanye makosa mengi ili utoke kwenye shape yako.
Ndio.
Ukitoka kwenye shape yako ukapaniki, yeye atakuwa na uwezo mzuri sana wa kukufunga.
Kukuvamia.
Lakini the best ni players kwa ukomavu wao, maturity waliokuwa nayo, kuishi katika mpango kazi mzuri wa kujilinda. Hakuna timu inayekaa nyumbani ikakaa nyuma.
Ndio.
Tumewaona hata Rivers walivyocheza na Yanga, wamefungwa 2-0, lakini at the same time bado hawakukaa nyuma, walitoka, wali hold possession.
Walikuwa very aggressive. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba timu kama Wydad kwa ukubwa wake hawatakaa nyuma. Hicho ni cha kwanza ambacho benchi la ufundi linafahamu. Bahati nzuri siku hizi kuna watu wanaitwa video analyst, kuna watu wanaitwa match performance analyst, wataalamu wa kuchambua strength kwa maana uimara na weakness kwa maana udhaifu wa timu pinzani pamoja na timu yao binafsi.
Ndio. Na ndo nataka tuzungumze hapo, ukiwa kama mtaalamu wa mpira, mtaalamu wa football, Calvin Mavunga, video ama match analyst wa klabu ya Simba, jukumu gani zito analo kutoa ripoti sahihi kwa klabu ya Simba kuelekea mchezo huu wa marudiano?
Swali zuri sana.
Nafikiri Kevin Mavunga alikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa ni potential sana, watu muhimu sana kwenye Simba ile ya Didier Gomes da Rosa.
Ndio.
Yale maajabu yote yalikuwa yanafanyika mpaka kwenda ku top group akiwa na point 13, kundi lenye Ahali, lenye El Merreikh Omdurman, lenye Association Sportive Vita Club.
Ndio. Ndio.
Nafikiri Kevin Mavunga kuna kitu alikuja kiongeza kwenye benchi la ufundi. Wenzetu duniani walishafika kwenye hiyo stage ya kuwa na mtu ambaye ana perform zile kazi za kuanalyze wapinzani kupitia videos. Sasa kwa mujibu wa swali lako, moja kati ya vitu muhimu ambavyo watapaswa kuvifahamu, tunaposema uimara ama udhaifu wa timu pinzani, analyst anaangalia vitu vya muhimu kama vifuatavyo.
Ndio.
Cha kwanza anaangalia mpango kazi wa timu pinzani wakati wa kushambulia, kuanzia kwenye build up, maana yake wakiwa na mpira kuanzia kwenye goli lao kwa goalkeeper Ahmed Reda Tagnaouti, wanavotoka, maana yake wanavotoka kwenye build up kwenda kwenye progression phase, kwa maana eneo la maendeleo na kufanya maandalizi kwenye eneo la katikati ya uwanja mpaka kwenye creation and finishing, eneo la kushambulia.
Ndio. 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 Ndio.
Hawa wanakuwa hatari wapi? Kuna timu ambazo zinaanza mechi kwenye build up kuanzia pembeni, wanakuja ndani, wanakwenda tena pembeni, ndio wanarudi ndani.
Ndio. Wanamaliza.
Na kuna timu ambazo zinaanzia mpango kazi wao ndani, wanachanua, wanaenda mbali. Kuna wengine wanacheza kama Christmas tree, wanatembea pembeni, watapiga cross ndani.
Ndio.
Lakini hiyo ni kazi yake namba moja. Lakini kingine cha pili ni kuangalia pia ni wachezaji gani ambao walihusika kwenye mchezo wa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ama walianzia benchi, lakini that game watakwenda kuanza.
Ndio.
Kwa nini wanakwenda kuanza wakati kwa Mkapa walianzia benchi? Maana yake hao ni watu hatari kwenye timu.
Ndio.
Mfano mchezaji kama Zuhairi El Mutaraj ambaye huyu amekuwa ni moja kati ya wachezaji muhimu sana kwa Wydad Casablanca. Alifunga bao mbili fainali iliyopita dhidi ya Ahli kwenye uwanja huo huo wa Mohamed wa tano.
Na sio kufunga magoli bora.
Anafunga mabao bora, lakini pia ni moja kati ya wachezaji waandamizi kwenye timu. Moja kati ya watu muhimu ambao naweza nikasema kitu kingine the best atakitazama, historia ya muamuzi dhidi ya mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Kuna wachezaji ambao wanakwenda kwenye mchezo huu wakiwa na yellow cards, ambao unaweza ukawatengenezea mazingira magumu pia wao kucheza katika discipline ya alicheza mchezo uliopita Yahya Jabrane, na hawa ndo tunasema ni watu muhimu zaidi kwenye ile timu kwa sababu ndo wanacheza double pivot, midfielder wa ukabaji, na ndo hawa wanaamua Wydad icheze vipi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa wawili kwa sababu ndio wazoefu sana kwenye timu.
Ndio.
Yahya Atiyat Allah amemuona, ni mchezaji ambao alitumika kwa Walid Regragui akiwa na timu ya taifa ya Morocco, the Atlas Lions, mpaka kufika nusu finali ya World Cup na kuwa mshindi wa nne kwa kufunga na Croatia.
Ndio. Ndio.
Hawa ni watu muhimu sana ambao utahitaji kuwatazama kwa sababu ndo wazoefu ndani ya kikosi. Uzoefu wao unasaidia nini? Unasaidia timu katika moment kama hizi, timu iko down goli 1-0, inapaswa ivuke kwenda kwenye nusu finali ya tano mtawalia, kwa sababu washakwenda nusu finali 4 zilizopita, which means hawa ni watu wa muhimu.
Ndio.
Lakini namna ambavyo yule coach unamwongelea coach wa Wydad kwa maana ya Garrido, Juan Carlos Garrido, anavyobadilika.
Wydad.
Je, pateni zake zinabadilika vipi ndani ya mchezo?
Ndio.
Hicho ni kitu cha muhimu sana. Lakini angalia pia rekodi zao wakiwa nyumbani, wana concede mabao ya aina gani na wanafunga mabao pia ya aina gani.
Ndio. Ndio.
Hii ni kazi ya match performance analyst. Lakini pia ni aina gani ya wachezaji ambao huwa wanashindwa kusustain kwenye game kadri muda unavyokwenda. Kwa maana kuna aina ya wachezaji ambao hawezi kumaliza dakika 60 uwanjani, hawezi kumaliza dakika 70 uwanjani.
Ndio. Dakika chache na
Maana yake hawa ni wachezaji ambao kama mnawa exhaust, mnawaongezea mzigo, mnawa overload, unatengeneza mazingira ya kujua mpango wetu kazi upande labda wa kushoto wa Wydad Casablanca una udhaifu ABCD, which means niongeze idadi ya wachezaji ambao wana pace, wana speed, wana intensity, wana nguvu, ndo kina Shomari hawa kina Kibu ambao wanaweza wakaleta madhara kwenye maeneo hayo.
Ndio. Ndio.
Lakini so far kwa mchezo uliopita hapa kwa Dar es Salaam kiufundi, nafikiri Simba alifanikiwa kwenye maeneo mengi sana.
Ndio.
Umiliki wa mchezo alikuwa nao mkubwa 56-44, kuna muda ilienda 55-45.
Ndio.
Uwezo wa kupiga mashuti kwenda kwenye lango lao 3 dhidi ya 3, lakini Simba waliconvert shuti moja.
Ndio.
Kitu tu positive ambacho Simba wanaweza wakajivunia. Pamoja kwa tunakubaliana mchezo huo hawatakwenda kwa kuumiliki mpira kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Wanaweza wasiwe na spidi kubwa sana kuelekea kwa Wydad kwa sababu ya mpango kazi wa kwanza utakuwa kuisaidia timu katika kujilinda na kubana nafasi, kusiwe na vichochoro, corridors zile.
Ndio. Ndio.
Lakini nafikiri kitu kikubwa ambacho Simba watakuwa nacho positive cha kwanza ni uwepo wa kuwa na Chama pamoja na tunamwongelea Oto Baleke, Jean Oto Baleke, kwa sababu huyu ni mtu ambaye katika kila nafasi 3-4 ana uwezo wa kuscore bao moja.
Baleke.
Ni mchezaji ambaye amescore zaidi ya mabao 10 kwenye michezo consecutive, kasoro mchezo wa Wydad tu peke yake na ule wa dabi. Lakini ni aina ya wachezaji ambaye katika moment yoyote uwanjani, katika sekunde yoyote uwanjani, ni mchezaji ambaye unafikisha mpira kwenye box, unafikisha mpira kwenye zone number 14 nje ya box kidogo, ambapo ana uwezo wa kuskani kuona nafasi, ana uwezo wa kuscore bao. Kwa hiyo hiyo ndiyo faida watakayokuwa nayo. Kwa hiyo wanaweza wakawa na wachezaji 8 ambao wanakuwa involved katika kukaba kwa maana ya 4-4, lakini wakawa na wachezaji wawili ambao watawatumia kwenye maamuzi ya mwisho. Chama ni mzuri akiwa na mpira mguuni, ni mzuri kwenye kuskani zile nafasi kwa maana scanning spaces, ni mzuri kwenye kuamua timu iende vipi mbele kutengeneza mabao, lakini Jean Oto Baleke atakuwa the best katika convert moments. Na tunajazia hilo kwa evidence ama ushuhuda kwamba mara ya mwisho pia Jean Oto Baleke kwenda pale katika uwanja wa Mohamed wa tano kwenye kupoteza bao 3-1, yeye ndio aliscore bao 1 against Raja Club Athletic. Kwa nafikiri hiyo itakuwa ni kwa ufupi kidogo kama summary ya vitu vichache sana vya kiufundi ambavyo Simba anaweza akavipitia katika usiku, mchezo huo wa marudiano dhidi ya Wydad Club Athletic kutoka Stade Mohamed wa tano.
Cha kumalizia, Godlisten Muro, zungumza na mashabiki wako, zungumza na mashabiki wa soka kwa ujumla hapa nchini Tanzania kuelekea mtanange huu mkali kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca.
Ya, nafikiri kitu cha muhimu ni kwamba kuna hatua tumepiga of course kama taifa, kuna hatua ambavyo vilabu vimepiga hasa hivi viwili. Nafikiri the best ni kuhakikisha tunapoitazama Simba na Yanga peke yake kwenye Champions League na Confederation, wakati mwingine tunakuwa hatutendi haki. Tuna nafasi tayari 4 kwa hapa kina Simba wanapotupeleka wakupeleka washiriki wanne msimu ujao, na ni nafasi ambayo msimu ujao kama timu zitafika tena makundi zitachukua nafasi nyingine kwa msimu 24 25.
Za kupeleka washiriki wanne
Hizi timu ambazo zinabakia kutoka Simba na Yanga kuanzia nafasi ya tatu kina Big Stars hawa kina Azam. Nafikiri ni wakati sasa wa kuanza kufahamu mazingira ya kucheza game za aina hii, uwekezaji mkubwa kwa wachezaji wenye viwango, wenye uzoefu mkubwa kwenye hizi mechi. Imagine Morocco hawa sasa hivi ambao tunawaona wana watu wawili Champions League, wana FAR Rabat upande wa shirikisho, sio kama unanielewa. Tunisia ana Esperance, ana Club Monastir. Kwa hiyo inafika wakati mnakuwa na timu 3 mpaka 4 kwenye hii hatua ya robo finali, walau kuwa na spot yenu kwenye nusu finali inakuwa the best. Lakini naweza kusema kwa hata zile takwimu za IFFHS ambazo zilitoka kwa maana International Federation of Football History and Statistics, kwa maana ya namna ambavyo ligi inapiga hatua, kiukweli ligi inapiga hatua. Mfano hai ni aina ya wachezaji wakubwa ambao tulikuwa tunaona wanashuka na ndege na vilabu vikubwa. Kwa sasa ndo tunapishana nao na magari katika ardhi ya Tanzania, na ndo wanaosababisha basi hata hivi vilabu pia vinapiga hatua. Kwa hiyo kikubwa ni kuzisupport sana hizi teams zetu. Nafikiri kuna habari ya kuwa na club, kuwa na team, na kuna habari ya kuwa mfuasi wa soka, kupenda mambo makubwa yanayotokea kwenye soka. Binafsi mimi ni miongoni mwa wale wafuasi wa soka. Navyoona progress ya hizi teams zinapiga hatua, binafsi najisikia raha kwa sababu hata wewe Simba Fans TV una content za kutosha, you got so many things ambazo unaweza ukazipeleka kwenye audience yako kwa sababu team ziko busy. Imagine weekend iliyopita kwa ubize tu wa timu zetu kwenye Champions League, kuna watu hawakumbuki hata Spurs alifungwa bao 6 na Newcastle, si ndio?
bao 6
Kuna watu hawakumbuki kwamba finali ya FA itakuwa Manchester United dhidi ya City.
Manchester City na Man City,
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni story ambazo zinapigwa kivuli, zinakuwa under umbrella kwa sababu timu zetu ziko busy weekend. And that is what ambao tulikuwa tunakiwaza na kukiota miaka mingi iliyopita. Ndio hichi kinacho happen. Kikubwa ni nini sasa? Tunaweza ku maintain msimu ujao tukaendelea kuwepo kwenye hizi hatua, lakini timu zetu pia nachoomba sana, especially kwa mfano Simba hawa ambao specifically tumewazungumza leo, embu wajaribu kuongeza standard pia kwenye eneo lao la usajili, kuipata timu ambayo semi final iendelee sasa kuwa ni mazoea na sio tena quarter final, sababu ishaonekana kama quarter final ni stage ambayo imeshakuwa ni familiar, ni ya kawaida sana kwa Simba Sports.
Day in day out anaingia.
Day in day out, misimu mitano iliyopita robo finali 4. It's a time sasa kuangalia namna ya kuvuka kwenye nusu finali. Hapo nini tutachokiangalia? Kuongeza pia uwekezaji kwenye kupata quality ya wachezaji ambao wanaweza kukuvusha kwenye hili daraja. Kwa sababu leo unacheza na Wydad, kuna nyakati imagine mtu kama Mamelodi, Mazembe katika ule ubora wake, Nyakati kama hizi alikuwa hawazi kwamba anakutana na timu kutoka ukanda wa Afrika Kaskazini ngumu kiasi gani. Quality anaitazama aliyokuwa nayo, anaona nusu finali ni kitu kinachowezekana. Lakini kwa kuheshimu tu mpira wa miguu, Wydad ni moja kati ya timu bora sana, bingwa mtetezi, nusu finali anakwenda ya tano mfululizo kama atafanikiwa, lakini kama atazuiliwa, Simba watakuwa wamefikia rekodi yao 2003 kumtoa bingwa mtetezi kwa maana ya Zamalek. Alifungwa hapa akiwa bingwa mtetezi kwa maana ubingwa 2002, 2003 akaondolewa. Simba ameshawafungwa mabingwa watetezi mbalimbali, Ahali hapa. Berkane alikuwa bingwa shirikisho 2020, alikuja pia akafungwa. Kwa hiyo linawezekana, lolote linawezekana. Na kitu ambacho ninakiamini, Simba ana uwezo wa kuscore bao katika ardhi ya ugenini.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana Hamisi, na washukuru pia watu wa Simba Fans TV. Imekuwa mara ya kwanza lakini imekuwa ni interview bora sana.
Nikushukuru sana na kazi njema.
Asante sana, hongereni pia, kazi njema pia.
Bana, huyu alikuwa ni Godlisten Muro. Nilikwambia kwamba CAF Champions League, CAF Confederation Cup inamheshimu Godlisten Muro. Ametupa takwimu, ametupa rekodi mbalimbali kuhusiana na michuano hii mikubwa ambayo Simba inashiriki ikiwa katika hatua ya robo fainali. Mchezo wa kwanza ulitamatika hapa katika dimba la Mkapa, Dar es Salaam, Simba ikishinda goli moja ambalo limekuwa kimiani na Jean Oto Baleke. Lakini dakika 90 za Casablanca pale katika dimba la Stade de Mohamed wa tano zitakwenda kuzungumza. Wanasema mdharauriwa kwao kwa jirani ana cheo. Simba aende akafanye yake katika dimba la ugenini. Naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Hamis Jayara underscore Simba SC underscore Fans TV, YouTube, subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Kwa heri.